Na hii ni taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu athari za COVID-19 na hali ya uchumi kwa wafanyabiashara katika sekta isiyo rasmi nchini. Equality for Growth ni shirika lisilokuwa la kiserikali Tanzania ambalo kwa zaidi ya miaka 10 limekuwa likifanya shughuli zake katika miji mbalimbali ya Tanzania kusapoti wazalishaji, wafanyabiashara wadogo, hasa wale wanaofanya katika sekta isiyo rasmi. Na sisi kama shirika tumekuwa tukiweka nguvu kwa makundi ambayo yanakumbana na changamoto kubwa zaidi za kiuchumi, changamoto za kimazingira na kisera, na inawafanya hawa wakawa wanapotoka nje kufanya biashara wanakuta mazingira ya nje si rafiki kwao. Kwa hiyo wanawake wamekuwa kipaumbele cha taasisi yetu kwa miaka kadhaa, na tumekuwa tukiendesha mradi unaojulikana sana unaoitwa Sauti ya Mwanamke Sokoni. Sisi kama taasisi isiyokuwa ya kiserikali tumewaiteni hapa ili kuelezea athari za ugonjwa wa COVID-19 kwa wafanyabiashara, sekta isiyo rasmi, hasa wanawake wachuuzi na wale wanaofanya kazi katika masoko. Sekta hii inaajiri watu wengi zaidi, kwani inatoa ajira kwa takriban ya asilimia 90 ya Watanzania. Kwa hiyo wanawake wako kipaumbele kama wazalishaji wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania, na wanashiriki katika uzalishaji na pia katika mnyororo wa thamani ikiwemo kwenye kilimo, mnyororo wa thamani kwenye huduma na pia mnyororo wa thamani katika biashara. So Equality for Growth imekuwa ikifanya kazi kwa ukaribu na jamii kwa kushirikiana na serikali na katika kuwezesha wanawake katika sekta hii kuwa na sauti moja, kuboresha biashara zao, kuchangia uchumi katika halmashauri zao, lakini pia kupinga vitendo vya ukatili na vikwazo vya kijinsia wanapokuwa katika maeneo yao ya biashara. Katika kipindi hichi cha COVID tumekuwa tukijaribu kukusanya maoni na hadithi simulizi za wanawake katika sekta isiyo rasmi Tanzania, ambavyo tuliviita vitendawili vya Corona, simulizi za wanawake sokoni. Na kupitia simulizi hizi za wanawake, shirika letu limeweza kuibua au kuziona changamoto kadhaa zinazowakabili wanawake wafanyabiashara nchini, hasa baada ya kutokea janga hili kubwa la kidunia la COVID-19. Kama mnavyofahamu, janga hili limekuja ghafla, limezikuta nchi zetu, mifumo yetu, mashirika yetu, wanawake wenyewe wakiwa hawajajiandaa. Na kwa kuwa ni janga ambalo limeshajitokeza kwenye nchi yetu, bado tunafikiri tuna jukumu kubwa ya kupambana nalo. Moja, tunapolitazama janga hili kama janga ambalo linaweza kuboresha zaidi mifumo yetu, moja, tutajitahidi kukusanya mafunzo yatakayotokana na janga hili, tutaongeza ubunifu wa kiutendaji katika maeneo yetu, lakini pia tutaweka mikakati ambayo itaweza baadaye, iliwapo janga kama hili litajitokeza wakati wa baadaye, tuwe na uwezo wa kukabiliana na majanga kama haya. Na nadhani hii ndio changamoto kubwa tulionayo kama taifa, kwamba when we take this pandemic positively, tunabeba dhamana kubwa ya kujifunza, kuongeza ubunifu na kuweka mikakati ambayo itatusaidia iwapo janga kama hili litajitokeza tena, basi tutaweza kulinda jamii zetu, na mojawapo ni kusaidia hii sekta isiyo rasmi Tanzania. Na pia kuna ripoti kadhaa ambazo zimetolewa na UNDP Tanzania, kuna ripoti zilizotolewa na Economic and Social Research Foundation ya ESRF zinazoonyesha madhara ya COVID katika makusanyo ya kodi, kuongezeka kwa umasikini na utofauti wa kipato kwa Tanzania. Ripoti hizi zinakisia kwamba kutakuwa na madhara makubwa katika sekta kama za hoteli na utalii, uuzaji wa mazao ya nje, usafirishaji na pia sekta ya fedha kuathirika. Pia kuna haja kwamba lazima kuwe na hatua madhubuti za kukabiliana na COVID-19 kwa kuweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha kwamba malengo yetu endelevu ya kidunia, Sustainable Development Goal, yataweza kufikiwa bila kuangalia, bila janga la COVID-19 kuzuia kufikia yale malengo yetu ya Sustainable Development Goals. Pia aidha, ripoti nyingine nchini zimeonyesha maeneo ambayo yameathirika sana na COVID kuwa ni pamoja na kupungua kwa idadi ya watalii, ambako huku pia unakuta kuna watu waliojiajiri wenyewe, mapato ya usafiri wa ndege, kufungwa kwa biashara ambazo zimetokana na kufungwa kwa vyuo vikuu na shule zetu. Na naomba niongelee hapa kuhusu kufungwa kwa vyuo kwamba wanawake wengi katika vyuo vikuu walikuwa ni suppliers au watu wanaopika kama mamalishe.
Na wengine wanalisha hata watu mpaka 5,000, watu wanalisha mpaka 4,000. Kuna chuo kikuu cha Dodoma ambacho naambiwa kina wanawake zaidi ya 300 waliokuwa wakipika. Hawa pia wameajiri wanawake wengine chini yao kufanya hiyo huduma, na baadhi yao walikuwa na mikopo benki, lakini baada ya vyuo kufungwa, basi wanawake hawa wote pamoja na wale waliowaajiri waliathirika na janga hili. Kwa hiyo matatizo makubwa yaliyotokana ya kibiashara, ukwasi wa kifedha, matumizi mengine hasa yaliyoathiri eneo kama elimu na masuala ya afya ni maeneo mengine ambayo sisi hatutayaongelea, lakini yana wataalamu wengine ambayo wataongelea. Na siku za hivi karibuni tumeona baadhi ya hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali ikiwemo Benki Kuu ya Tanzania kutoa unafuu wa riba, amana pamoja na mambo mengine. Ndani tamko ile mliliona, tunazo copies if you want the copies.
Kwa jina naitwa Betty Mtewele, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Wafanyabiashara Sokoni Tanzania. Kutokana na janga hili la COVID-19, wafanyabiashara isiyo rasmi, hasa sekta isiyo rasmi ambao tuko masokoni, hususan wanawake, imetuathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu kwanza tulikuwa tunategemea wateja waweze kuingia masokoni kuja kununua mboga mboga na baadhi ya vitu vingi. Kwa hiyo tumeshindwa kwa sababu wateja sasa wanakuwa hawaingii, kwa sababu kuna baadhi ya mahoteli yamefungwa na kazi nyingi zinakuwa hazifanyiki. Na ukiangalia kutokana na miundombinu ya masoko yetu, wanawake wengine hawaji masokoni kutokana na kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa hiyo wanawake wa sekta isiyo rasmi hususan masokoni tumepata athari kubwa. Ukilinganisha kwanza, hawa wanawake wanakuwa na mikopo kwenye mabenki. Kwa hiyo unakuta athari imewapata kwa kutokupata marejesho, kurudisha kwa wakati. Wameshindwa kurudisha mikopo kwa wakati kutokana na kutokufanya biashara. Na ukiangalia pamoja na kwamba wanafunzi wamerudi, lakini ile biashara ilikuwa inamsaidia ili kuweza kupata ada ya mtoto kwenda shule. Na shule zinapofunguliwa inabidi ni lazima aende na ada shuleni. Sasa kutokana na COVID-19 anajikuta shule zinafunguliwa, hana ada ya kwenda kulipa shuleni. Alafu kuna changamoto nyingine pia hata kwa watu ambao hawana nyumba. Si kwamba wafanyabiashara wote ambao wako katika sekta isiyo rasmi wana nyumba, wengine ni wapangaji. Bado imekuwa ni changamoto kubwa, hawana kodi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inafanyika tathmini ifanyike hata kwenye sekta isiyo rasmi hususan masokoni, kwa sababu pia wao wanalipa ushuru, wanaingiza pato la taifa, wanaingiza pato. Kwa maana hiyo kuna umuhimu pia kufanya tathmini masokoni ili kuweza kujua zile athari zinazotokea masokoni, hususan kwa wanawake ambao wako katika sekta isiyo rasmi masokoni, athari zinazoweza kuwapata hasa kwa kipindi hiki cha janga kama corona lilivyotokea.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721527.